Jina Joseph. Katika familia yetu tumezaliwa watoto sita ambao watoto ni walemavu wa ngozi, tuko watatu. Albinism tunaita albino. Albino ila kwa wingi wanaita albinism. Ukiangalia katika mazingira, kwa mazingira yangu ambayo mimi nayaishi nikiwa nyumbani kama mzazi au mlezi ambaye ananilea au wazazi wengine ambao wanawasaidia watoto wenye albinism wakiwa majumbani, kuna watoto wengine unakuta wanazagaa tu, wameharibika. Mtoto mwingine unamkuta, wapo watoto wa aina nyingi. Kama mimi nikimuona rafiki yangu, unamkuta rafiki anaishi katika mazingira ni magumu, hapaki mafuta, mzazi hamjali, yuko hovyo, ukimwangalia ni unaona, yani unajisikia huruma. Alafu mimi ukiangalia ngozi yangu ni nzuri, alafu ukimwangalia mwenzako ngozi yake ipo vibaya, yani lazima uumie. Lakini katika yale mazingira ambayo anayaishi, kama ule mzazi uko karibu naye, unaweza ukamshauri ukamwambia kwamba mzazi, huyu mtoto, yani vile ambavyo unaweza kumshauri mzazi kama mzazi, kumweleza jinsi ambavyo ule mtoto anatakiwa aishi mazingira ya namna gani, au unampa ile elimu ambayo anapaswa kumlea mtoto. Mtoto huwa ana haki nyingi sana. Haki ya kwanza ya mtoto anatakiwa alindwe, apendwe. Lakini katika hayo mazingira ambayo naishi mimi, kwa kweli ni mazingira mazuri, hayana ubaya wa aina yoyote, ila kikubwa ni ulinzi tu kwa mzazi. Au changamoto ambazo nakumbana nazo nikiwa nyumbani au njiani, yamkini niko shuleni, nikiwa shuleni, changamoto ambazo nakutana nazo ni nyingi sana. Unakuta mwalimu akiwa anafundisha darasani, changamoto unakumbana nazo nyingi. Maandishi anayoandika ni hayakuzi, ni madogo, lakini mimi sishindwi kumkosoa au kumwelekeza kwamba mwalimu, hichi unachokifanya sicho. Mimi sikagi kimya. Wako wanaokaa kimya wanasema wanapuuzia, lakini mimi sipuuzii. Yani ni kweli, ni heri umwambie mtu akuone wewe ni mbaya, lakini unamwambia kile kitu ambacho ni sahihi, ambacho kinamfanya mtoto pale ambapo unakuza maandishi ili mimi nipate kuona vizuri, hapo ndio maisha yanaenda vizuri. Lakini ukiandika, akiwa anaandika maandishi madogo, tutakuwa tuelewani. Dakika zote nitakuwa namgusa asogee ili nione. Dakika nyingi wanakubeza, mara huyo akuite. Yaani hapo majina mengi tu ambayo ni mtoto anaitwa, wewe sijui wanaita au majina ambayo wanatuita kuna muda wanaita zeluzelu, zeluzelu. Kuna majina mengine wanaitwa cheche, yamkini sometimes wanakuita dili, yani wewe ni pesa. Yaani haya majina hayapendezi kwa kweli, unatoa machozi. Kikubwa ni kwamba serikali inatakiwa itoe ujio au wito au itoe kama elimu kwa watu ambao wanawabeza watoto wenye ulemavu, wanawatukana na kuwasema maneno mabaya. Itoe elimu kwa wale watu ambao hawafahamu, na sio kwamba watu hawafahamu, wanafahamu tu kwamba yule ni albino. Yaani heri uniite tu albino, unajua hilo albino linajulikana hata kwenye serikali, mimi sitakupeleka popote. Lakini uniite fedha, mimi fedha, aisee tutakamatana tu. Ila kikubwa ni kwamba serikali au wakuu wale wa serikali na watoe elimu kwa watu ambao hawafahamu kila kitu ambacho watu wanatakiwa sisi watuiteje, au watu katika mazingira tunayopitia watu watuone kama sisi ni kama nani. Watoe tu ile elimu ambayo inaona kwamba hii nikitoa elimu kwa watu hawa, kwamba tukiwaambia kwamba hawa watu mwathamini, hawa watu mwapende, yani mwalinde kwanza. Yani kikubwa sana ni ulinzi. To ushauri kwa watu wengine ambao wana watoto ni walemavu, haijalishi ni mlemavu wa namna gani huyo mtoto wako. Wazazi tunawasisitiza sana wasiwafiche watoto majumbani, wawapeleke mashuleni. Wako wazazi wengi wanaona kwamba huyu mtoto hafai kusoma, ila kikubwa mama yangu au baba yangu au wewe mzazi uliokuwa mahali hapa, au ni mzazi ambao katika kijiji chako kuna watoto ambao unaona wanapata shida, hawapati elimu, hawapati malezi ambayo yanastahiki, hebu jitoe, nenda mahali popote pale ambapo unaona hapa ni mahali sahihi, ukiongea na huyu mtu anaweza kukusaidia ili mtoto wa mwenzako aweze kusoma.